Taratibu za kiofisi zilikuwa zinaendelea kati ya klabu ya Young Africans na upande wa Gael Bigirimana, na hata kwenye taarifa ambayo imetolewa nafikiri mmeona kwamba tayari ilishafika hatua na hifadhi ya mulio ilipe ndani ya siku 45. Kwa hiyo kuna phase kama mbili ambazo tayari ambazo zimeshazipitia. Phase namba moja ilikuwa ni kukubaliana huyo mchezaji kuvunja mkataba wake. Phase namba mbili mkishakubaliana mpate kujua thamani sasa ya huo mkataba ambao mnakwenda kuuvunja. Kwa hiyo hii ambayo tumeingia ni phase namba tatu, yamecheleweshwa malipo, lakini itafanyiwa kazi as soon as possible na mambo yatakuwa sawa, wala si jambo la kushtua sana, ni jambo la kawaida kabisa. Kama hayo yatakuwa matope, basi hizi 5G za Gamondi zitakuwa ndio asali yetu. Kwa hiyo wala hatuna wasiwasi sha. Timu hii ya sasa hivi hata tufungiwe miaka 5 kaka. Timu hata tukwenda sokoni miaka 5 kaka, ni hamsa hamsa tu, yaani bado hawajasema ndugu yangu, bado hawajaandika, bado hawajatufungia Young Africans.